Endapo macho ndio kioo cha moyo, basi mwandiko ndio atakaokuwa kioo cha akili.
The brain.
Wataalamu wanaonakili mwandiko wa mtu wanasema jinsi unavyoandika inaashiria kuhusu hali ya afya yako.
There's a lot of
Kuna uwiano kati ya maandishi ya nyurolojia, yote haya huambatana pamoja kwa sababu yanahusisha mfumo wa neva.
They both deal with nerves.
Kwa mujibu wa wataalamu hawa wanaonakili mwandiko ambao ni wanagrafolojia, huenda vilevile ikaashiria tatizo la nyurolojia au tatizo la misuli. Wakati mwandiko wa mtu unapobadilika na kuwa hausomeki tena, huenda hii ni dalili kwamba hali si sawa. Oladipo ni mtaalam wa mwandiko au mwanagrafolojia.
If it's a right slant,
Unaposema maandishi ya mtu huku herufi zake zikiwa zimejipinda, kuna mambo matatu ya kuwaza. Huyu mtu anapenda kujieleza, ni mtu wa hisia na ni muwazi na anatangamana na wengine sana. Ni wale tunaowaita mtu wa watu. Hawa wanaandika herufi zikiwa zimepinda upande wa kulia. Endapo mwingine maandishi yake au herufi zake anaandika zikiwa zimelala kushoto, huyo ni mtu mwangalifu sana, hataki kufanya makosa, ana umakini fulani, wana msimamo wao, hawabanduki banduki. Hawa watu hawataki kujaribu bahati, lazima wawe na uhakika. Kuna huyu mwenye kuandika herufi zikiwa zimesimama wima, huyu naye haonyeshi hisia, wametulia tu, hawajibu kiholela. Anayeandika herufi mara zimepinda kulia, nyingine kushoto, mara zimesimama wima, huyu ana mchanganyiko wa hisia.
Oladipo anaongeza jinsi mwandiko wa mtu unaweza kueleza kuhusu ugonjwa au changamoto alizonazo za kiafya.
One very fundamental marker or a parameter we look out for that
Katika kunakili maandishi, dalili ya kitu kikubwa tunachoangalia ni mtiririko wa maandishi. Unapogundua kuna mtetemo fulani katika mtiririko wa maandishi, hapo ni dalili ya kwamba kuna changamoto za kiafya. Unapogundua mabadiliko kwenye maandishi ya mtu ambaye hana matatizo ya kuandika kwa usawa, unastahili kumchunguza yule mtu kwa makini, kwa sababu iwaje huyu mtu ghafla tu ameanza kubadilisha maandishi yake, herufi zimechanganyika, hazieleweki. Hii ni moja ya dalili kwamba hali ya afya ya yule mtu haiko shwari.
Looking tremulous, it is saying something fundamental about the health status of that individual.
Taaluma hii ya kunakili maandishi kutumika katika kutambua uraibu wa mihadarati au vileo.
Will not tell you which
Taaluma hii haikupi jawabu moja kwa moja kwamba huyu ana uraibu huu au ule, ila itakusaidia kukupa dalili kwamba hali siyo sawa. Umewaona maafisa wa usalama wakati mwingine wanapomkamata dereva mlevi, wanachora mstari kwenye sakafu na kumwarifu yule mlevi kutembea juu yake. Kwa kawaida akili ya mlevi haikui sawa na hivyo hataweza kutembea imara, sawa na kuchora mstari uliosimama bila kombo.
Uraibu wa mihadarati au vileo unaweza ukaathiri maandishi ya mtu au jinsi akili yake ilivyo. Kwa mfano, mtu akiwa na furaha kubwa au walio na changamoto za sonona.
It's graphological.
Kwa kawaida mtu huandika kwa utaratibu fulani, kwa mfano jinsi anavyoweka herufi zake, kutawanya sentensi na vikomo. Unapogundua mtu anabadilisha mwandiko wake na kuanza kuandika herufi kubwa ghafla, anaanza kutawanya sentensi visivyo, ushauri ni kuanza mazungumzo na yule mtu kabla ya kuwepo na tukio ambalo huenda likafanya mmoja kujuta.
Everybody might later regret.
Ni vipi basi grafolojia inaweza ikasaidia kuimarisha afya na maisha ya jamii?
Graphology can
Grafolojia inaweza kutumika kama kinga. Naona fani hii inastahili kupewa makini sana na kujumuishwa kwenye mfumo mzima wa afya.
Mwandiko wako, mipindo ya mwandiko wako, kikomo na jinsi unavyotawanya sentensi zako unapoandika, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza toa taswira kuhusu hali yako ya afya. Ni fani ambayo huenda ikaambatanisha katika mfumo wa afya kama hatua ya kuwajibikia maisha ya jamii.